Katika video hii tuna swali la dondoo kutoka tamthilia Bembea ya Maisha, na dondoo yenyewe ni: japo nilipungukiwa na mengi niliyotamani, nilitaka nyinyi nyote mwote mbao mpae juu na kuitazama dunia kutoka kule juu kwa niaba yangu. Stahamala yangu haikuniletea hasara. Swali la a, tambua mandhari ya dondoo hili. Swali la b, bainisha toni inayojitokeza katika dondoo. Swali la cha, eleza umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Na swali la mwisho, onyesha jinsi mhusika Sara alivyotumiwa na mwandishi kuendeleza msuko wa tamthilia hii. Na tunapoangazia mandhari ya dondoo ni kwa msemaji ni Sara ambaye anazungumza na binti Neema, na wako nyumbani kwa Sara na Yona. Swali la ba, bainisha toni inayojitokeza katika dondoo. Kuna toni ya matumaini ambapo mwandishi anasema nilitaka nyinyi muote mbawa, ana matumaini ya kuwa watafanikiwa. Na toni nyingine ni toni ya kutamauka ambapo Sara anasema japo nilipungukiwa na mengi niliyoyatamani, ashakata tamaa kupata aliyokuwa akiyatamani. Swali la cha, eleza umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Kwanza ni kuonyesha maudhui ya ndoa za mapema ambapo Sara aliozwa mapema na hangetaka bintize wakatiziwe masomo yao ili waozwe. Pia kuna kuonyesha sifa za Sara ambapo ameonyeshwa kama mhusika mstahimilivu na anayewajibika. Anavumilia dhulma katika ndoa yake na kuhusika katika shughuli za kuelimisha binti zake. Pia haya mandhari ya hili dondoo yanaendeleza msuko ambapo kupitia kwa Sara tunafahamishwa kuhusu ndoa za mapema katika jamii yake. Pia kuna kuonyesha mgogoro ambapo Sara anasema hata kama mume angetaka kusaidia, watu katika jamii yake watapata sababu ya kumcheka. Na anasema utamaduni wao ungali una nguvu na hawezi kushindana na mwanamume. Hoja nyingine ni kuonyesha mbinu chanya za kusuluhisha migogoro katika jamii, ambapo Sara anamwambia Neema japo kuna wanawake wanaowashinda wanaume katika kazi zao, ni muhimu wafanye werevu isije ikawa wanashindana. Anahimiza kuwa ushindani usionekane nyumbani. Pia mandhari hili dondoo yanachimbuza sifa za wahusika wengine, ambapo kupitia kwa Sara tunamfahamu Yona kama mpenda anasa, ambapo anawafungia mifugo zizini ili kwenda kwa wazee wenziwe kushiriki ulevi. Hoja nyingine ni kuonyesha dhamira, ambapo kupitia kwa mhusika Sara mwandishi ana dhamira ya kuonyesha umuhimu wa ushirikiano baina ya mume na mke, ambapo kama tunavyoona Yona na Sara wanashirikiana kutekeleza majukumu ya nyumbani. Swali la da, onyesha jinsi mhusika Sara alivyotumiwa na mwandishi kuendeleza msuko wa tamthilia hii. Na ni kupitia kwa Sara tunaona jinsi wazazi wanavyojizatiti kuwalea wanao. Sara anamweleza mumewe jinsi wote walivyojizatiti kuwalea wanao licha ya taabu walizokumbana nazo. Pia kupitia kwa Sara tunafahamu mchango wa Neema wa kuwafaa wanuna wake kwa hali na mali, ambapo Neema anashiriki kuelimisha Asna na Salome hadi wanahitimu. Sara pia anasaidia kuonyesha mtazamo wa jamii yake kuhusu urithi, ambapo Sara anasema warithi ni watoto wa kiume na si wa kike kama Neema. Pia kupitia kwa Sara tunafahamu mfumo wa afya katika jamii yake, ambapo Sara anapougua bintiye Neema anaenda hadi kijijini ili kumchukua hadi mjini. Na mjini ndio kuna hospitali nzuri, huduma na wahudumu wazuri wa afya ikilinganishwa na kwao kijijini. Sara pia anaonyesha jinsi mabadiliko yalivyotokea katika jamii yao. Bintiye sasa anamiliki gari ambalo analiendesha mjini, ambapo wanaume wa kutoka kwao kijijini wanashindwa. Sara pia anasaidia kufichua ulaghai wa wanasiasa, ambapo wanasema wamewaahidi maendeleo vijijini tangu wakiwa watoto na hadi sasa hamna lolote lililofanyika. Sara pia anaonyesha dhiki za wanawake wanaokosa watoto katika ndoa zao, ambapo anasema kwa siku nyingi alitamani watoto lakini haikuwezekana.
Sara pia ametumiwa kuonyesha jinsi ambavyo watu wanavyoweza kuathiriwa na jinsi wengine wasemavyo kuwahusu. Kupitia kwake tunafahamu kuwa mumewe Yona aliathirika sana na ushawishi wa wanajamii wa kutaka apate mrithi wa kiume, na kwa sababu hii Yona anaishia kuzamia katika ulevi. Hoja nyingine ni kuwa mwandishi amemtumia Sara kuonyesha dhiki za kuishi mjini, ambapo kupitia kwa Sara tunajua kuwa mjini kuna vyumba vidogo vidogo kama kile cha bintiye Asna, na watu wanang'ang'ana kutafuta maisha. Siku zote wako mbioni, hata hawana nafasi ya kushiriki mlo wakala na kushiba. Hoja nyingine ni kuwa Sara anaonyesha majukumu muhimu yanayotekelezwa na wanawake katika jamii. Mke anapokosa kuwepo nyumbani, mume huhangaika kutekeleza majukumu hayo. Kwa mfano, Sara anamhurumia sana Yona kwa shughuli nyingi nyumbani wakati yeye hakuwepo. Hoja nyingine ni kuwa Sara ametumiwa kuonyesha jinsi mtoto wa kike anavyogandamizwa na utamaduni potovu. Anasema msichana alipobaleghe alitolewa shuleni na kuozwa mapema. Hoja nyingine ni kuwa kupitia kwa Sara tunafahamu jinsi wanaume katika jamii yake wamezamia anasa za ulevi ama anasa ya ulevi. Sara anasema ni desturi ya kila mwanamume hapo kwao kuingia katika ulevi.